السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أرسله الله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله وكفى بالله شهيدا. قال الله تعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. فإن أحسن الحديث كلام الله، وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Amma baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia swala na amani mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Leo insha Allah tabaraka wa taala tutajifunza fani miongoni mwa fani za kisheria ambayo ni fani ya usulul fiqh, kitabu ambacho tutaanza nacho biidhnillahi tabaraka wa taala ni at-ta'liqul ma'mul ala al-usuli min ilmi al-usuli, taalifu fadilati Sheikh al-Allama Muhammad ibn Salih al-Uthaymeen rahimahullahu ta'ala. Kitabu ni al-Kitabu al-Qayyim, kitabu ambacho kiko vizuri. Kwa hiyo nichohusia tulabu ilmi ni kufungua mioyo yao na vifua vyao ili waweze kupokea haya ambayo Sheikh rahimahullahu ta'ala ametuandalia, na iwe ni sehemu ya kupata msingi wa fani hii, ili ifikie wakati uwe unaweza kutambua masail yanayohusiana hasa na fani hii. Unaposoma kama ni Qur'ani, kama ni hadithi, basi ujue hapa kumetumika kitu gani miongoni mwa vitu ambavyo umejifunza katika elimu hii. Tutaanza na muqaddimatu almuhaqqiq. Alhamdulillah alghani alhamid alhakim arrahim alaziz alwahhab. Sifa njema zinamstahiki Allah subhanahu wa ta'ala, alghani, aliye tajiri, manake mwenye kujikwasia, ambaye si mhitaji, alhamidi, mwenye kuhimidiwa, alhakimi, mwenye hikma, arrahim, mwenye kuwarehemu na kuwahurumia wema tu siku ya Kiyama, alaziz, mwenye nguvu, alwahhab, mwenye kutoa. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah, na shuhudia kwamba hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah, wahdahu la sharika la, hali ya kuwa yuko peke yake hana mshirika. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu, na nashuhudia kwamba Muhammad ni mja wake na ni mtume wake, sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam. Amma ba'du, ama baada ya almuqaddima au baada ya albasmala walmuqaddimati walhamdala wassalati ala nabii sallallahu alaihi wasallam, fahadhihi ta'liqatun jiyadun ala kitabin nafi'in min kutubi al-allamati al-imam Ibn Uthaymeen rahimahullahu ta'ala. Sema hii ni ta'liqatun jiyadun, iliyokuwa nzuri, ala kitabin nafi'in, juu ya kitabu chenye manufaa, min kutubi al-allama, miongoni mwa vitabu vya mwanachuoni al-imami Ibn Uthaymeen rahimahullahu ta'ala, wa huwa al-usulu min ilmi al-usuli.
Wa hadha alkitabu almubaraku, na kitabu hiki chenye kubarikiwa, yudarasu fi duri alhadithi bil Yaman, inasomeshwa katika chuo hiki duri alhadith bil Yaman au darul hadith kama itakuwa imekuja katika hivyo, lakini hapa imekuja duri alhadithi bil Yaman. Fawada'tu alayhi ta'liqan zadahu jimalan wa idahan wa tashila, asema nimeweka juu ya kitabu hiki, huyu mwenye ataaliqu asema nimeweka katika kitabu hiki taaliqan, taaliq yani vitu ambavyo vina baada ya maelezo ya shekhe, hizi sharhi pamoja na maelezo ya ziada ambayo ameyaweka, asema nimeyaweka haya, baada ya kuyaweka zadahu, yamekiongezea kitabu hiki hii taaliq jimalan wa idahan wa tashila, ule uzuri na uwazi pia na wepesi. Wallaha as'alu, yake as'alu llaha, wallaha as'alu, na Mwenyezi Mungu tu namuomba at-tawfiqa wassadad, aniafikishe pia anipe au anifanye niseme yaliyokuwa ya sawa au yaliyokuwa ndani hapa kitabu hiki yawe ni ya sawa kama anavyoomba Sheikh rahimahullahu ta'ala. Pia a'udhu bihi, nataka hifadha kwa Allah subhanahu wa ta'ala, min alkhudhlani wadhalali, kutokana na khudhlan, kule kudunishwa, kudhalilika, pia wadhalal, na kupotea. Katabahu Abu Abdillahi Muhammadu Al-Masna'i mwaka huu 1430 Hijiria. Bismillahir Rahmanir Rahim. Muqaddima mwingine asema alhamdulillah nahmaduhu, na sifa njema namstahiki Allah subhanahu wa ta'ala, nahmaduhu, namhimidi yeye, wanasta'inuhu, na namtaka msaada yeye, wanastaghfiruhu, na namuomba msamaha yeye Allah subhanahu wa ta'ala, wanatubu ilaihi, pia tunatubia kwake, na ya wingi inajulikana. Wanaudhu billahi, na tunajikinga kwa Allah subhanahu wa ta'ala, min shururi anfusina, kutokana na shari ya nafsi zetu, wa min sayiati a'malina, kutokana na ubaya wa matendo yetu. Man yahdihillahu, yote ambaye Allah amemuongoza, fala mudilla lah, hapana wa kumpoteza. Wa man yudlil, na ambaye Allah amempoteza, fala hadiya lah, hapana wa kumuongoza. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah, anashuhudia kwamba hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah, wahdahu la sharika lah, hali ya kuwa yuko peke yake hana mshirika. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu, anashuhudia kwamba Muhammad ni mja wake na ni mtume wake, sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin wa sallama taslima. Amma ba'd. Sheikh asema amma ba'du, kalimatun ni neno, yu'ta biha, linaletwa neno hili lintiqali min almuqaddimati ila almawdu'i, ni kalima ambayo inaletwa kwa ajili ya kuhama kutoka katika muqaddima kwenda katika maudhu. Ndio amma ba'du. Baada hapo inaingia katika maudhu husika, yani somo husika. Fahadhihi risalatu mukhtasara, hii risala mukhtasara fupi, huku asema mukhtasaratun. Qala ash-shaykh fi sharhihi, yani qalla lafdhuha wa tamma ma'naha, maana ya risala hii kuwa matamko yake ni machache lakini imetimia maana yake, ambayo marjii ni sharhi. Urudie huko, maana yake ukurasa wa 20 utapata maelezo ya sharhi ya Sheikh mwenyewe ambayo ni aliandika hii mukhtasar. Asema fahadhi risalatu mukhtasaratun fi usul alfiqh, katika elimu ya usul alfiqh. Katabnaha, tumeiandika risala hii ala wifqi almanhaj almuqarrari, ala wifqi, kwa kuwafikiana, kwa kuendana na manhaj almuqarrar ambayo ni yenye muqarrar, ambayo inarudiwa rudiwa kila mwaka, Lisanati thalithati thanawiya, kwa ajili ya mwaka wa tatu athanawiya, fil maahidi alilmiya, katika maahadi za kielimu. Wasamainaha, na tumekiita alusulu au alusula min ilmi alusuli. Samainaha kwa sababu samma na mafuulu wawili, samainaha alusula min ilmi alusuli, ni jina ambalo shekhe kalichagua kuita kitabu chake hiki kwa jina hili takatifu, jina bora, jina ambalo linaendana na hiyo misingi ambayo naisoma pia katika kitabu hiki. As'alullah, tasema namuomba Allah subhanahu wa ta'ala, an yaj'ala amalana, aijalie amali yetu hii khalisan lillahi, ni utakaso kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, nafi'an liibadillahi, kazi hii iwe ni yenye kunufaisha waja wa Allah subhanahu wa ta'ala. Innahu qaribun mujib, yeye Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala qaribun, ni yuko karibu tena mujibun, mwenye kujibu. Allahumma amin. Kama ilivyokuja katika Qur'ani, idha salaka ibadi anni fa inni qaribun ujibu da'wata da'i idha da'an. Kwa hiyo innahu qaribun mujib. Usulul fiqh, taarifuhu, maelezo ya usulul fiqh. Usulul fiqh yu'arrafu, sio yu'rafu, yu'arrafu bi'tibaraini. Usulul fiqh yu'arrafu, inaelezewa, inabainishwa, bi'tibaraini, kwa kuzingatia nyanja mbili. Manake ili aielezee neno usulul fiqh ataibagua, ataeleza neno usulu peke yake na alfiqh peke yake. Alawalu bi'tibari mufradaihi, kwanza ataelezea kwa kuzingatia mufradaihi, kwa maana al-usul ni mufradun na al-fiqh ni mufradi, kwa kuzingatia ule mufradi wake kipande kipande maana yake. Baadaye atakuja kuunganisha yote usulul fiqh, ai bi'tibari kalimati usuli wa kalimati fiqhin, yani kwa kuzingatia neno usul na kwa kuzingatia neno fiqh, kipande kipande kama tulivyosema. Al-awwalu fal-usulu jam'u aslin, fal-usulu jam'u aslin. Usul ni wingi wa asli, maana hii ni jam'u taksir ambayo sura ya mufrad imebadilika, ambayo ilikuwa ni aslun, lakini kaja al-usulu na vitu vimeongezeka. Wa huwa ma yubna alayhi ghayruhu, asli wa huwa ni ipi? Ni ile ambayo wa huwa ma mausulia, ile ambayo yubna alayhi ghayruhu, hujengwa juu yake kitu kingine. Manake msingi, hii nyumba mpaka imefikia hapo, manake imeanzia kwenye nini? Kwenye msingi. Kwa hiyo ndio tukapata tofali zikapandishwa, mwisho rufu na bati na mingineyo. Kwa hiyo msingi lugha, katika lugha ya Kiarabu, wa huwa mayubna alaihi ghairuhu, ni ule ambao hujengewa juu yake kitu kingine. Wa min dhalika aslul jidari, ay wa min ashahidi, miongoni mwa ushahidi kuwa msingi ni ule ambao juu yake hujengewa kitu kingine ni aslul jidari, yani foundation, huu msingi wa ukuta. Ukuta mpaka umepanda, maana yake umeanzia chini. Wa huwa asasuhu, ile asasu aljidari, kwa maana msingi, foundation yake. Hii kwa kuwa hatufanyii mtihani, tushaona namba moja, tutarudi huku chini, hatuachi kitu. Yani namba moja ishia, kwa sababu yeye amesema taaliki iliyowekwa, maana yake ina manufaa, kwa na sisi tuweze kuiacha. Namba moja tutaitafuta iliko, tutatoa maelezo yake, tutarudi juu. Sijajua vitabu vyote viko hivyo. Ni hamu na kwamba mtafaidika kwa sababu kwanza kuna rekodi, alafu naweza nikapata hamu kubadilisha kitabu pia, yote yanawezekana. Moja mka kiweka kwa ajili ya baadaye, yote yanawezekana. Naam, asema Wa huwa asasu. Mmoja asema au aqliyan kabtinai alhukmi ala dalili. Yani hapa si amezungumzia kuhusiana na kuwa msingi ni yule ambayo yubna alaihi ghairu. Akatoa mfano wa ukuta, ili uweze kupanda lazima kuna msingi. Sasa akisema hii ilikuwa ni maelezo ya aslu kimaelezo haya, ama kiakili. Sasa akili, kiakili msingi ni nini? Hii ilikuwa ni ile hisia, kitu nakiona kwa huu ni msingi, kisha ukuta unafanyaje? Unapanda. Ama kiakili, kabtinai alhukmi ala dalili, kama vile kujengea hukumu juu ya dalili yake. Kwa unaposema kwamba nia ni wajibu katika kila amali, kisha ukasema innamal a'malu binniyat, hii pia kule kujengea hukumu hii juu ya dalili pia ni nini? Ni aslu. Kwa ma aslu ujubi niyya, kwa maana ma dalilu ujubi niyya, kwa maana dalili yake. Kwa hiyo moja katika maana za al-aslu ni ad-dalil. Mal aslu ala kadha, bimaana ma dalilu ala kadha. Wa aslu shajara alladhi yatafarra'u minhu aghsanuha, pia ana miongoni mwa al-aslu ni aslu shajara, asili ya mti, alladhi ambao, asili ambayo manake alladhi inakuja kwenye asli, alladhi yatafarra'u minhu aghsanuha, mti pia una asili, manake ile shina lile, ili haya matawi yaweze kufanyaje kupatikana, lazima kuwe kuna nini? Kuna shina. Sasa pia shina ni nini? Al-aslu, aslu shajara, shina la mti, alladhi, shina ambalo, yatafarra'u minhu, hupatikana, yatafarra'u min alfar'i, yatafarra'u minhu, inazalika kupitia hilo shina hilo, hiyo asli, aghsanuha, matawi yake pia ni asli. Tuko sawa? Qala Allahu ta'ala, amesema Allah hali ya kuwa ametukuka, alam tara kaifa daraba Allahu mathalan kalimatan tayyiba kashajaratin tayyiba asluha thabitun wa far'uha fi samaa. Alam tara kaifa daraba Allah, ay alam, hivi huoni namna gani alivyopiga Mwenyezi Mungu mfano wa nini? Kalimatan tayyiba, mfano wa neno zuri, neno likiwa ni zuri, kalimatun tayyiba, ima ni subhanallah, alhamdulillah, au neno lolote ambalo ni zuri, salam. Kashajaratin tayyiba, ni kama vile mti uliokuwa mzuri. Huo mti asluha thabitun, shina lake thabitun ni lenye kuthibiti, manake limekita pale ardhini, mustaqirrun, halitikisiki. Labda tembo tu ndiye ambaye anaweza alikuja kulibomoa, na tembo yeye hashindi na kitu, na mkonga wake kushika hivi anachomoa na mizizi yake. Wa faruha fi samaa, lakini matawi yake sasa fi samaa imeelekea wapi? Mbinguni au juu. Kwa hiyo pia aliposema aslu shajara, aslu jidari, bado wanaisherehesha neno al-aslu. Surah Ibrahim aya ya 24. Namba mbili asema qala al-allamatu as-Sa'di, Imam Sa'di ni moja katika mashekhe wa Sheikh Uthaymeen rahimahullahu ta'ala, mashekhe zake, waalimu wake, miongoni mwao ni huyu. Qala al-allamatu as-Sa'di fi ta'rif al-usuli, tafsiri inaitwa nini? Taysiru sawa, taitafuta. Asema Wakati anaelezea usul fiqh asema usul fiqh hiya alilmu biadillati alfiqh alkulliya kulliyatun tashmalu kulla hukmin min jinsin wahidin min awwal alfiqh ila akhirih. Imam Saadi wakati anaelezea neno usul fiqh yakaelezea kwa ujumla, yani hakueleza kipande kipande. Hiya alilmu ni elimu, biadillati alfiqhi, za kutambua dalili za kifiqhi, lakini alkulliya. Kuna adillatu alfiqhi atafsiliya na alkulliya. Alkulliya anaposema al-amru lilwujubi, al-amru lilwujub, amri ikija inaonyesha nini? Wajibu wa jambo. Hii ni dalilu alfiqhi alkulli. Kwa nini? Chini yake zitaingia kila aina ya nini? Ya amri, kama vile mwamvuli, kisha inaingia swala ni amri, zaka ni amri, hivyo usul fiqhi. Hiya alilmu ni kutambua, biadillati fiqhi, kutambua misingi ya fiqhi alkulliya, ile ambayo ni ya ujumla. Kisha unaposema ipi dalili ya labda swala au hija, unasema walillahi ala nasi hijjul baiti man istata'a ilayhi sabila. Kipande hiki ni dalilu fiqhi tafsili, kwa kuwa imekuja kubainisha tukio moja kwa dalili yake. Lakini ukisema amri ni ya ujub, maana yake zitaingia amri zote chini ya neno alwujub. Sasa usul fiqh inashughulikia mambo hayo. Kisha wewe faqihun ndio ushapewa nini? Kuwa amri ni ya ujub, ndio unatafuta zile amri zote uanze kubagua, hii inabakia kwenye wajibu wake, hapana, hii wajibu wake utabakia, lakini naona huku mbele kuna kitu kimekuja kufanyaje, kuitoa katika wajibu kwenda katika hukumu nyingine. Lakini asili ya amri zote ni za wajibu. Sasa mpaka ije nini dalili ambayo inakuja kuitoa katika wajibu kwenda katika nini, usunna au mubah au vitu vingine. Tuko sawa? Usul fiqh inashughulikia nini? Amri zote, ndio sema al-amru lilwujubi, an-nahyu litahrimi. Kwa nahyi zote ni tahrim. Sasa ile ni karaha, sijui haifai, ije dalili kuitoa katika nini, uharamu kwenda katika, yani kuipoza kuitoa katika uharamu kwenda katika umakruh, kuipoza kutoka katika uwajibu kwenda katika sunna au mubah na mengine na mengineyo. Lakini usul fiqh inashughulikia mambo hayo. Kalimatun tashmalu kulla hukmin min jinsin wahidin, asema afwan, kulliyatun, kule kuenea ambako tashmalu kulla hukmin, kunakusanya kila hukmu, kunabeba kila hukmu, min jinsin wahidin, katika jinsia moja, min awwal fiqhi ila akhiri. Jinsia moja wapi? Kwa maana ni amri, ni nahai, ni jinsi moja hiyo. Kakaulina, kama kusema kwetu, al-amru lilwujubi, amri ni ya wajib, wanahyu litahrimi, na nahai ikija inaonyesha nini? Tahrim. Wa nahwihima, na mfano wa matamko ya design hii ambayo utakuta kwenye maeneo yake. Risalatun latifatun fi usul alfiqh, manake anakuwa marji ambayo haya aliyoyasema yanapatikana huku, maana kitafutwe pia kitabu hiki, ima kwa njia ya mtandao au dukani kama kipo, kiwe kwenye maeneo. Maliza hiki, taangazia hizo risala kwanza ambayo Sheikh ametuwekea kabla ya kwenda mbali. Risalatun latifatun fi usul fiqh, kurasa wa 43, tabaa hiyo Daru bin Hazmi, kuweza mpaka kinapopatikana. Waqala safha hii, al-ahkamu mutarratun ila adillatiha tafsiliya, Waladillatu mutarratun ila aladillati alkulliya. Asema alahkamu hukmu mutarratun, ni zenye kuhitajia, ni zenye kulazimia, ila madha, ila adillatin tafsiliya. Yani maana yake nini? Ukitaka kutoa hukumu ya jambo fulani au kueleza hukumu ya jambo fulani, lazima patikane dalilu tafsiliyun ambayo inataja tukio ala hida kama lilivyo. Nataka hukumu ya wajibu wa kufunga, kwa nitafutia ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyam kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Hii ni dalilu tafsili ambayo unataka utoe hukumu ya wajibu wa nini? Wa kufunga. Wataka hukumu ya wajibu wa zaka na swala, inabidi tupate ni dalilu tafsili. Qala Allahu ta'ala wama umiru illa liya'budu Allaha mukhlisina lahu din hunafa mahallu shahid wa yuqimu as-sala wa yutu az-zaka. Kwa hiyo iqamatu as-sala wa itau zaka, hiyo ni dalilu tafsili ambayo inataja tukio kwa peke yake. Ama ukisema amri ni ya wajib, zote zinafanyaje? Zinaingia. Nataka nitoe hukumu ya jambo fulani, ndio tafuta nini? Dalili ambayo ni tafsili ambayo inalipambanua jambo moja moja, kwa sababu sio kulia. Tuko sawa? Hiyo ndio makusudio ya nukta hii. Wal adillatu mutarratun ila al adillati al kulliya, hukumu zinahitaji dalili tafsili, ama adilla ibidi utumie nini? Dalili kulliya, kwamba nataka nielezee kuhusiana na amri. Amri dalili yake ni ipi? Amri zote zinahitaji upate kitu cha juu cha ujumla upande wa usul fiqh ambacho chini yake kuna adillatun tafsiliya. Kwa zinahitaji nini? Zinahitaji adillatun alkulliya. Adila kulliya haina maana kwamba ukisema al-amru liwujubi sio dalili. Kwa nini? Kwa sababu dalilu lughatan ni al-murshidu, al-murshid. Hata yule anayekuongoza njia kwamba bana pitia hii ndio utafika mbugani, hiyo ni dalili pia. Hata kwenye sira amejifunza kuwa wakati mtume anatafutwa na wale kufaru Quraysh, wanamtafuta dalili, qala Allah Ta'ala, hapana, kwa maana murshid awaongoze kwamba jamaa kapitia hapa, fuateni hayo mpaka wamkute. Kwa inapozungumzia kuwa wal adillatu mutarratun ila al adillati alkulliya, na dalili hizi ambazo tunaziangalia dalili ya jambo fulani, kwa sababu tuna dalili kulli pia ni alquran, dalili kulli. Sunna ni dalili kulli, ijma'u ni kulli, kiasi pia kulli. Sasa ndani ya hii Qur'ani ndani yake napata nini? Tafsiria kwa tukio moja moja. Kwenye sunna hivyo hivyo. Kwa nasema dalili zinahitaji au zenye kulazimika kupatikana nini? Lal adillati alkulliya, kama hizi ambazo tumekuja nazo kwanza kuzibabadua moja hadi nyingine, ziko nyingi zitakuja. Bihadha tu'rafu ad-daruratu walhajatu ila ma'rifati usul alfiqh. Kwa hiyo inajulikana dharura kama hili ni jambo la dharura au hii ni haja kwa kutambua usul fiqh. Kuna ile daruriyatul khams au hajiyatu ambayo tutakuja kuisoma huko mbele mbele, mambo ya hajiyatu na dharuriyatu, ambayo dharuriyatu utaijua kupitia nini? Usul fiqh. Kivipi? Kuna baadhi ya mambo ni dharura, mfano kula, amrun dharuriyun. Kwa nini? Kwa kuwa kupitia kula unahifadhi nini? Nafsi. Ndio maana ikipelekea kuwa nafsi yataka itoke kwa sababu ya njaa, haruhusiwa nini? Kula mzoga, si ndio? Ili mradi nini? Upate kuzuia ili nafsi isife.
Kwa hiyo ni amru dharuriyun. Sasa utajua kupitia nini? Kupitia usulu alfiqh. Ndio tunasema kuna yale mambo ya dharura matano: hifdhu ad-din, hifdhu an-nafs, hifdhu al-mal, hifdhu al-irdi na hifdhu al-aqli. Sasa haya yote kwa sababu ni mambo ya lazima, yamewekewa vitu vya kuyalinda. Hifdhu ad-din ikawekwa ajihadu fi sabilillah, na pia kwa kuna ofa katika hili, imma nasr wa imma ashahada. Tukifanikiwa tunangawira, kama roho itaondoka kuna kufa shahidi. Kwa hiyo mtu anajitoa muhanga atetee nini? Dini. Maanake ni kwamba inafikia wakati, kwa kuwa ni vitu vya lazima, lazima ukubali nafsi itoke, dini ihifadhike. Kuna nafsi nayo kama tulivyosema, ikawekwa kuwa kwa kuwa nafsi bado tunaihitaji endelee kumwabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala, kitokea yataka ifi na kuna kitu cha haramu mbele, ruhusiwa kutumia, lakini sio kutumia mpaka ubebe. Kile kiasi cha kuziba njaa kwa kipindi kile, huenda ukapata mbele mbele mihogo huko mbele na kala ya halali. Hivi ni umelazimika tu kwa dharura hii, si ndio? Wewe ndio dharuriyatu utajua kupitia nini? Usul alfiqh. Kuna hajiyat. Hajiyat ni vitu vya kawaida ambavyo saa nyingine ukiwa una kanzu mbili tatu, ile kuongeza nyingine ni yani, hii ndio ya haja, kwa sababu hata usipovaa kufa. Hii moja uliokuwa nayo nataka usiri uchi, si ndio? Ni hajiyat. Alafu kuna tahsinat ambazo ni za ziada, kujipamba, manukato na vitu vingine. Vitu ambavyo utajua pia nini kupitia usul alfiqh. Katika maisha yako una dharuriyatun, hajiyat na tahsinat. Haya uko nayo katika maisha. Unajua vipi? Kupitia usul fiqh. Wa annaha muayyanatun, afwan, wa annaha mu'inatun alayhi. Rudia pale, bihadha tu'rafu daruratu wal hajatu ila ma'rifati usul fiqh, wa annaha, na elimu ya usul fiqh mu'inatun alayhi, yenye kusaidia juu ya kujua hizi ni dharuriyatu, haya mambo yote ambayo tumetangulia kuyataja. Wa hiya asasu nadhari walijtihadi fi al-ahkami, wa hiya asasu an-nadhari, yani usul fiqh ndio msingi wa an-nadhar wal-ijtihad, yani vitu vya kujitahidi. Kwa hiyo kuja tukio ambalo halina hukumu ndani ya Qur'ani wala Sunna, lakini lipo, je, utalisamehe ukasema hili tuachane nalo, au utatafuta hukumu yake? Lazima ufanyaje? Tafute hukumu yake, tumia nini? An-nadhar wal ijtihad. Na nadharu yake unaipima kupitia nini? Kuwa ndani ya Qur'ani kuna matukio ya design hii, lakini yana dalili. Hili ndio ambalo limekuja nini? Dalili, kwa sababu ni tukio jipya. Mfano leo tuna pombe ambazo zinauzwa huko madukani, na konyagi, tuna kibuku, tuna Serengeti na nyinginezo. Hizi pombe ndani ya Qur'ani hazikutajwa, lakini haiambii kuwa kwa kuwa ndani ya Qur'ani haipo ni halali kunywewa. Inabidi sasa kutumia nini? Ijtihadi, kwa kuwa ni tukio jipya ambalo limetokea wakati Qur'ani ishafanyaje? Haishuki tena. Mwenye Qur'ani yake aliyeshukishiwa afanyaje? Ashaondoka, maana wahi haushuki tena, na bado matukio yanafanyaje? Yanaendelea kutokea. Qur'ani imestop, lakini matukio yanafanyaje? Yanaendelea kutokea. Je, hukumu yake tuyafanyaje haya? Inabidi tutumie nini? An-nadharu wal-ijtihad. Kwa hiyo an-nadharu unaitumia vipi? Angalia, Allah Subhanahu wa Ta'ala ameharamisha pombe. Pombe hii iliyoharamishwa ndani ya Qur'ani ilikuwa asili yake inatengenezwa na kitu gani? Alikuwa inatengenezwa na zabibu. Mpaka ikawa ni haramu kwa sababu gani? Kwa sababu ya kulevya. Kama sababu ni hii, turudi kwenye konyagi na nani? Je, ila iliyokuwa huku kwenye pombe ambayo asili yake ilikuwa inatengenezwa kwa zabibu, kama ipo ya kulevya, aihamisha huku tuiangalie kama pia huku nako ipo, itakuwa nini? Hii pia ni haramu kama ilivyokuwa hii ni haramu.
Kuangalia vitu vingapi? Vitatu. Angalia al-aslu ni hili tukio ambalo lina nini? Na dalili. Al-faru ni hili la pili ambalo lina dalili. Kisha illa ambayo inaunganisha baina ya pande ngapi? Mbili. Alqasimu almushtarak baina konyagi wa hii tuliyoitaja ni kule kulevya, si ndio? Baada yake unatoa nini? Hukumu. Pia hili ni haramu, kwa kuwa hii ni haramu, pia hii ni haramu. Sasa haya utayafahamu kupitia nini? Usul fiqh. Ndio maana nasema wa hiya asasu nadhari wal ijtihadi. Usul fiqh ndio msingi wa kufanya an-nadhar, kutizama masala na kujitahidi utoe nini, upate hukumu ya tukio jipya ambalo halina nini, halina dalili. Fil ahkami, katika masala ya hukumu. Nasema intaha almurad, nasema makusudio imeisha. Makusudio aliyotaka shekhe yabainisha ni kwa mukhtasari inahusiana na tafsiri ya elimu ya usulu alfiqh. وقال شيخ الإسلام رحمه الله تعالى: المقصود من أصول الفقه أن يتفقه العبد مراد الله ورسوله بالكتاب والسنة. Sema makusudio ya usul fiqh ayatafaqaha al-abdu, ajifundishe mja murad Allah, kwa maana amtambue, atambue mja makusudio ya Allah subhanahu wa ta'ala ndani ya nini? Qur'ani, kwamba Allah alipoteremsha hii Qur'ani makusudi yake ni yapi? Pia rasulihi sallallahu alaihi wasallam bil kitabi wa sunna. Sasa kupitia kitabu na sunna unapata kuyatambua makusudio ya Allah subhanahu wa ta'ala ndani ya kitabu chake na sunna kupitia nini? Usulul fiqh. Usul fiqh itakufahamisha mambo mengi kupitia nini? Kupitia vitabu viwili hivi. Kwa ndio msingi mkuu kutambua yaliyokuwa ndani ya nini? Qur'ani na sunna. Al-Fatawa mjeledi wa 20 kurasa wa 497.